Najihusisha na utengenezaji wa mapambo na maua mbalimbali kwa ajili ya sherehe mbalimbali pamoja na maofisini. Sisi jina letu la biashara tunajiita na Love Petals. Na kama mtangazaji alivyouliza kama ya maua ni ya plastiki au ni maua fresh, tuna maua yote. Tuna maua ya plastiki, artificial flowers, lakini pia tuna maua halisi, natural flowers. Kuna ambayo tunapanda na kuna ambayo tunanunua kutoka Arusha, ambayo ni fresh, anatoka kutoka Arusha na Nairobi, ambayo tunatumia kupamba. Na umeuliza swali lingine, kwa nini nimefanya hii biashara? Mimi tangu zamani, yani tuseme watu, kila mtu ana hobi yake, ana kitu ambacho anakipenda. Lakini mimi tangu zamani nilikuwa napenda sana maua. Yani na maua ilikuwa ni kitu ambacho kwangu ni kitu kinachonipa furaha. Kwa hiyo kutoka kwenye hobi, kutoka kwenye kile kitu ambacho nakipenda, imekuja sasa kuwa kitu ambacho nakifanya kama biashara. Nilianza kuwatengenezea watu zawadi kama hobi, kuwapa watu zawadi ilikuwa ni furaha yangu. Lakini baadaye nikaona kwamba hiki kitu kinaweza kufanyika kuwa biashara na kikawafurahisha watu na kikawagusa watu. Kwa sababu sisi tunafanya kama huduma, ni sisi tunatoa service providers, tunatoa huduma ya mapambo na zawadi na maua kwa watu.
Aha, haya sasa tupate kujua safari yako ya biashara hii ya mapambo pamoja na maua. Ulianza mwaka gani, lakini ulianza kwa kiwango gani cha mtaji, na ni nani hasa aliyekuwa kishawishi cha wewe kufanya biashara hii ya mapambo na maua?
Kama nilivyosema awali, nimeanza muda mrefu. Yani muda mrefu nilikuwa nikifanya sio serious, lakini tuseme miaka 4 nyuma, tangu miaka 4 nyuma.
Wakati huo unaanza kufanya hiyo ambayo haikuwa serious sana, ulikuwa unafanya shughuli nyingine hipi?
Haikuwa serious, ni miaka 4 nyuma. Nilikuwa niko chuo, nilikuwa nasoma bado.
Okay.
Kwa hiyo ni miaka 4 nyuma nilikuwa nikifanya, nikiwasaidia watu wakiwa na graduation, mtu akiwa na birthday, mtu akiwa na hiki, ananifuata, namtengenezea, namdesignia zawadi, namtengenezea maua. Lakini kuanzia mwaka juzi ndo nimeanza kuwa serious kufanya hizi biashara za kutengeneza maua, kutengeneza mapambo.
Userious ambao wewe unauzungumzia ni upi na ile kutokuwa serious ni ipi? Maana mtu
Yani nikimaanisha serious, kutokuwa serious ni ile kwamba unafanya kama yani kwa bure. Yani hiyo kipindi cha nyuma nilivyosema sikuwa serious, nilikuwa siifanyi kama biashara. Nilikuwa nafanya kama kuwapa watu, yani kumsaidia tu mtu. Mtu anasema mimi nina birthday, sina cha kufanya, naomba leta vitu fulani nikutengenezee. Kwa hiyo kwangu mara ya kwanza haikuwa kama biashara. Lakini baada ya kuanzia mwaka jana ndio nimeweza kuifanya sasa serious kama biashara.
Kitu gani kilifanya ufanye kama biashara?
Kwa sababu niliona huduma hii inahitajika. Watu wengi wanapenda hii kitu na sio watu wengi ambao wanafanya. Yani sio watu wengi ambao wanafanya kwa kiwango kile ambacho watu wanapendelea. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo uhitaji ulikuwa unaongezeka ndio ambao umenishawishi kwamba kuona hiki kitu kinaweza kikafanyika kuwa biashara na sio tu huduma ya bure ambayo nilikuwa naitoa bure.
Maua wewe unapata wapi? Hayo ya plastic, hayo yenyewe uko na bustani labda umeitengeneza kwa ajili ya kufanya shughuli hii, unapata wapi?
Tuna maua ya plastic, tunayo aina mbili. Kuna ambayo tunatengeneza wenyewe kwa mikono yetu wenyewe kwa material mbalimbali ambazo tunazipata ndani ya Tanzania, lakini kuna maua ambayo tunayaagiza kutoka nje. Tunaagiza sana kutoka China na Dubai. Lakini maua fresh, tuna maua ambayo tunapanda nyumbani, tuna garden ndogo ambayo tuna maua madogo madogo kwa ajili ya kupamba ndani, kupamba nyumbani. Lakini maua mengine yale kama roses na aina nyingine ambazo tunatumia kupamba ukumbi, waga tunayatoa kutoka Nairobi na Arusha. Kwa hiyo tuna contact au tuna mawasiliano na watu ambao wana magarden makubwa Arusha na Nairobi, wanakuwa wanatuletea.
Katika hii biashara ya maua, ni aina gani ya maua ambayo ndio yanafaa sana, yanapendeza sana katika biashara hii? Naamini si kila maua yanatumika katika hii biashara.
Ndio.
Aina ipi ya maua ambayo ndio, yani hayo kwamba mtu kama anataka kuingia kwenye hii biashara ya maua, kwamba wazo lake sasa lijue kwamba ni maua ya aina fulani, sio tu kwamba anakuja na maua mpaka ile maua mchele, sijui maua saa sita anakuja nayo.
Sasa unajua masuala ya maua na mapambo ni interest ya mtu na kuvutiwa kwa mtu. Unawezekana mtu wewe ukasema labda maua yanayofaa ni roses tu, au labda maua yanayofaa ni maua fulani cactus au maua fulani. Lakini unakuta mtu yeye mwenyewe ua la kitenge akiliona analipenda.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye biashara ya maua ni kumsikiliza mteja kitu gani hasa anakipendelea. Unaweza ukawa na maua ya aina yote kwa sababu tuna wateja wa aina tofauti. Maua yenyewe nayo pia yana gharama. Kila ua lina bei yake na kila ua lina matunzo yake. Kwa hiyo unaitabidi umsikilize mteja wako akwambie kitu gani ambacho anakihitaji ili uweze kumpatia bidhaa ile anayohitaji mteja. Sio kwa mawazo yako, lakini kile ambacho mteja anahitaji. Kwa hiyo tuna maua ya kila namna.
Hata hayo maua mchele umesema, ukilikuta limepandwa kwenye poti nzuri, limewekewa mbolea, yani unaweza ukashangaa ukasema hata sio hili sio ua ambayo nimelizoea.
Watu mate yanawatoka.
Hata ua la kitenge ukilikuta limewekwa kwenye poti nzuri, limewekewa mbolea vizuri, utalipenda. Kwa hiyo yani ni mtu tu mwenyewe anapendelea kitu gani pamoja na matunzo ya hayo maua ambayo anayahitaji.
Turudi hapa kwenye utunzaji katika maua ambayo mnayaagiza kutoka Nairobi pamoja na Arusha. Usafirishaji kutoka katika maeneo hayo mpaka yanapofika katika eneo lako la biashara. Haya maua yanakaa muda gani mpaka pale ambapo yanakuja yanapata mteja, lakini pia utunzaji wake huwa inakuwaje? Inakugharimu wewe kiasi gani?
Aha, kwenye maua ambayo tunaagiza kutoka Nairobi, mara nyingi tunapenda kuagiza maua pale tunapokuwa tuna oda. Kwa mfano una kazi ya upambaji siku ya Jumamosi, unatakiwa uagize maua yako mapema ya kufikia labda siku Alhamisi au Ijumaa. Yakishafika unahitaji kuyaweka kwenye ndoo yenye maji na kuyaweka sehemu ambayo kuna kivuli. Yaani uweke ndani kwa sehemu ambayo yana kivuli ili yaweze yakipigwa na jua yanaharibika. Kwa hiyo lazima uweke kwenye maji, lakini pia uweke sehemu yenye kivuli yasiposumbuliwa sumbuliwa ili uweze kuyatumia kwa hiyo siku ya Jumamosi kupambia na siku zinaendelea. Lakini kuna maua ambayo yanaweza kudumu hata wiki mbili. Haya, kuna aina za maua ambayo ni magumu, kwa mfano mams, statics. Haya ni maua ambayo yana carnation, ni maua ambayo yanaweza kuishi muda mrefu. Kwa hata unaweza ukanunua wiki moja, wiki mbili kabla ya, ukiyatunza vizuri kwenye maji na ukaweka kwenye kivuli, yanadumu muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi haya maua ambayo tunayaagiza kwa ajili ya mapambo, waga tunapenda kuyaagiza tutakapokuwa tunapata tuna oda, kwa sababu matunzo yake kidogo yanahitaji ukaribu zaidi. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kusababisha hata maua yenyewe yakaharibika, au usumbufu umeyatoa hapo, umehamisha hapo, umepeleka hapa, yanaweza kukuta mwisho wa siku yameungua au yamebabuka, hayana quality ile nzuri ambayo unataka. Ndio.
Kitu kingine hapo tena nimekipata, yani kwamba ina maana mimi kama nahitaji ua kutoka kwenu, ina maana inanibidi niweke oda. Alafu nyinyi mnaniletea. Sasa kwenye uwekaji oda kwamba kunakuwa na sample katika ofisi yenu pale, nakuja nataka ua fulani, alafu mnanipa muda kwamba ili ua mpaka likufikie itatumia muda huu hapa.
Kama ulivyonielewa mara ya kwanza, maua nilitaja aina tatu. Kuna maua artificial. Atakayetaka maua artificial yale ya plastiki muda wote yapo ofisini.
Sawa sawa.
Atakayetaka maua ya kupanda ambayo yako kwenye poti yapo, utapelekwa bustanini, utachagua ua unalotaka. Lakini kuna maua aina tatu ambayo nimeyataja tunayotoa kutoka Arusha na Nairobi. Yale pia tunazo picha, muda mwingine unaweza ukakuta ofisini samples zimebaki chache. Kwenye kutoa oda unaweza ukatoa oda wiki moja kabla, unaweza ukatoa oda siku mbili kabla, kulingana na upatikanaji wenyewe wa maua. Kwa sababu maua yanakuja kwa msimu. Kuna msimu ambao tunapata maua aina fulani na kuna msimu ambao tunapata maua ya aina fulani. Kwa hiyo utoaji wa oda inategemea na maua yenyewe ni maua gani unataka, lakini pia msimu wenyewe wa upatikanaji wa hayo maua. Ndio.
Msikilizaji wa Mama Mia ya EastAfricaRadio, huyo ni Upendo Abisai, mfanyabiashara wa haikupi stress kwamba mzigo wangu mpaka uje kunifikia hapa, unafika bila wasiwasi wowote.
Hapo kwenye masuala ya usafiri ya sasa, changamoto kubwa ambayo tuliipata kipindi cha corona, kwa kweli yani ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna kipindi ambacho tulipata mipaka ilifungwa.
Ndio.
Nakumbuka iko kipindi. Kwa hiyo maua mengi kwa kweli yaliharibika njiani. Kwa sababu yale maua kama nilivyosema awali, utunzaji wake unahitaji umakini wa hali ya juu. Lakini kuna muda mwingine unakuta wakati wa kusafirisha maua yanakuwa yamewekwa kwenye makontena ambayo ni kama fridge. Kwa hiyo sasa yale yakiwa kwenye makontena kama yanataka yaendelee kukaa kwenye hali ile ile ya ubaridi. Kwa hiyo wakati ikifika hali ya hewa imebadilika ghafla, unakuta yameungua. Yaani ukuta yameungua, uto ya tamani, yanaonekana kama yamekauka, hayana tena hali nzuri. Kwa hiyo unakuta hiyo ni hasara moja hapo hasara. Lakini katika changamoto kwenye masuala mengine pia ya usafiri, tunashukuru wale watu wa mashambani wanakuwaga wako kwa kweli wanajitahidi kutupakia maua vizuri. Maua yanapakiwa vizuri, yanafika vizuri, yanapokelewa, kwa sababu tunatumia yakishafika mpakani yanachukuliwa na mabasi. Kwa hiyo yakichukuliwa na mabasi yanayotoka Nairobi, yakifika Ubungo kuna watu ambao wanatusafirisha kutuletea. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanayapaki, kwa kweli wanayapaki vizuri, tunashukuru. Japo kuna wakati ndio inapatikana changamoto kama hiyo, hali ya hewa ikitokea au mipaka kufungwa au kuwa na kama mfano kumetokea ajali, barabara imefungwa, yote hiyo inaweza ikaathiri maua yetu kufika kwa usalama. Ndio.
Sasa turudi kwenye mwanzo wa safari ya biashara hii ya mapambo na maua. Wakati unaanza, ukiachana ile uliokuwa unafanya ambayo haikuwa serious, sasa uliposema sasa hivi naingia kwenye biashara mimi, nimeona hii kitu inalipa, kwa hiyo naifanya kama biashara.
Kiasi cha mtaji ambacho ulianza nacho ilikuwa ni kiasi gani cha fedha, ama ilikuwa tu ni mawazo, fedha wengine wakaleta?
Kwa kweli kama nilivyosema awali, watu wengi, yani mara nyingi nikiongea na watu ambao wanataka kufanya biashara yoyote, cha kwanza napendaga kuambia wafanye kitu ambacho wanakipenda. Ukifanya kitu ambacho unakipenda, watu wengi tunaongea kuhusu masuala ya mtaji kama ni changamoto, lakini inawezekana mtaji usiwe changamoto.
Sawa sawa, nakuelewa.
Kwa sababu nilivyoanza mwanzo, kama nilivyokuwa nakwambia, nilianza na kuwatengenezea watu vitu kwa bure. Ndio maana nisema nilianza na sikuwa serious kwa sababu nilikuwa nafanyia watu service ya huduma ya kipesa kwa bure. Lakini ile ilikuwa kwangu ni kama mpango mkakati wa mbele. Kwa sababu wale wale ambao walikuwa wanapata huduma yangu ya kutengenezewa zawadi, ya kutengenezewa maua kwa bure, baada nilivyoanza kufanya biashara ndo walikuwa watu wangu wa kwanza kuwa kama mabalozi wangu wa kunitangazia. Kusema kweli nilianza na mtaji mdogo. Kwa kwanza nilianza na mtaji wa shilingi 500,000 ambao niliweza kununua maua, niliweza kununua karatasi za kufungia ribbon, vest na vitu vingine muhimu, mikasi kwa shilingi 500,000. Lakini nilipata support kwa kweli kwa wale wale ambao nilianza nao kufanya kazi. Nikimwambia mtu natengeneza maua, mtu nyuma anakuambia kweli alishawahi kunitengenezea, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo sikupata changamoto sana, japo nilianza na mtaji kwenye 500,000. Kwenye biashara ya mapambo ni hela ndogo sana.
Sawa sawa.
Yaani 500,000 unaweza ukanunua tu kiti kimoja labda kizuri cha kuweka mbele na ile ikawa imeisha. Lakini nilianza hiyo nikapata kwa vitu vichache vichache nikaanza, lakini kwa ile support ya watu ambao nilishawahi kufanya nao kazi na watu ambao wanaona kazi yangu nafanya, tunasonga mbele.
Na wakati huo sasa umeanza na hicho kiasi cha fedha cha 500,000, ulikuwa umeshamaliza chuo au bado upo chuo?
Nilikuwa nimeshamaliza chuo na nimeshakaa mtaani kama mwaka hivi nikiwa nasubiria ajira hazieleweki.
Ajira. Kwa hiyo sasa hapa nimekuelewa. Upendo baada ya kukosa ajira, ukaona wewe kuna kitu unapenda, ukasema hizi ajira zitanicheleweshea mambo yangu.
Ndio.
Ukaona sasa bora ujiongeze kwa kufanya kile kitu ambacho unapenda.
Ndio.
Sasa
Ndio. Kama nilivyosema awali nilianza na mtaji mdogo sana huo wa shilingi 500,000, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kufika mpaka mtaji wa milioni 2 na kitu.
Wow, hongereni.
Lakini pia tuna watu wengi tumeweza kuwasaidia vijana wengine pia, marafiki zangu, majirani, wasichana wengine, wanawake wengine ambao walikuwa bado wanasubiria, wanaona kwamba mimi nimemaliza na degree, nasubiri kuajiriwa na kazi haziji, na mtu amekaa akiniona mimi kama labda classmate wake au rafiki yake, tumemaliza wote, tumegraduate wote, afu anaona kwamba mimi nafanya kitu fulani, ananiambia wengi wanapenda kupata ushauri, wanapata kujua jinsi gani ambavyo wanaweza kujikwamua. Kwa hiyo kupitia biashara yetu tumeweza kuwa inspire au kuwatia moyo watu wengine pia kufanya biashara tofauti.
Sawa sawa.
Sio kama ya kwangu ya maua, wengine wanafanya nyingine, wengine wanatengeneza mafuta, wengine wanatengeneza. Kila mtu amehamasika kufanya kitu kupitia interest yake, kupitia hobby, kile kitu anachokipenda akifanya kuwa biashara. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni kitu ambacho tunafurahi kuona watu wengi wakiendelea kujikwamua kiuchumi. Lakini kingine pia tumeweza kutoa ajira kwa kiwango kichache. Siwezi kusema naajiri watu wengi, nimeajiri kwa kiasi kichache, nimeweza kuwasaidia vijana wenzangu, watu wa bodaboda, kwa sababu tuna deliveries nyingi. Kwa hiyo tuna watu ambao tuko nao wanatusaidia kwa ajili ya delivery, vijana wa bodaboda, bajaji, watu wa taxi. Lakini pia tukipata tenda kubwa za kupamba mashughuli, tunachukua vijana wenzetu pia ambao wanafani kama ya kwetu kwenye mapambo, tunawapa hizo kazi za siku moja moja. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuwainua vijana wenzetu, si tu wa mama, si tu wasichana, lakini hata wanaume na wakaka katika mitaa yetu.
Umeolewa?
Ndio.
Una watoto?
Na mtoto ndio mmoja.
Aha, sasa mume wako ili analichukuliaje? Naye amekuwa ni support katika biashara yako ili kufikia malengo, ama ni mke wangu jamani, umesoma alafu tena maua maua yani?
Kwa kweli mi kusema ukweli kabisa ni supporter mzuri sana. Kwanza ni mtu anayependa maua. Anapenda maua na anapenda yani smartness, ni mtu ambaye yuko smart. Kwa hiyo anapenda sehemu ionekane inapendeza na maua pia anayapenda. Kwa hiyo hata nilivyoanza kufanya hii biashara ya maua, sikuwa na mtu sio kunifanyia delivery sio na nini. Kwa hiyo alikuwa ni namuitaga my personal driver. Nikiwa na sehemu ya kwenda namuuliza ratiba yake, anakuwa ananipeleka kwenda kufanya delivery. Saa nyingine namtuma, ukienda sehemu fulani naomba nisaidie kufikisha huu mzigo. Kwa hiyo kwa kweli ni supporter kubwa. Yaani kwa mimi nasema hatua ninazopiga kila siku kuna mtu ambaye yupo nyuma ambaye sio tu kwa sometimes kunipa finance, hata mambo yakiwa magumu ananisupport kwenye finance, lakini pia kunitia moyo, hata kuniombea, kuniambia kwamba unaweza kufanya. Kwa Kwa kweli nashukuru, ni supporter mkubwa sana.
Kuna kitu umeongea pale kwenye kukuongezea fedha. Sasa mimi sitaangalia hapo kwenye kukuongezea fedha, nitarudi kwenye tatizo ambalo baadhi ya wafanyabiashara, ila ni wengi wao wanakutana nalo, kwamba unakuta kama wewe ulianza na mtaji wa shilingi 500,000, sasa hivi tunazungumza mtaji upo karibia milioni 2 na huko. Sasa kuna wengine unakuta anafanya biashara, yani sasa ule mtaji pia kuna vitu vingine unaangalia pale, anataka kula, anataka kulipa kodi. Wewe umeolewa, mume anakusapoti, lakini kuna wengine hawajaolewa. Na isitoshe hizi familia zetu za Kiafrika, unajua wewe ukipata basi tunasema wadogo zako, watoto shangazi nao pia wamepata. Kwa hiyo watakuangalia siku nyingine na upendo shuleni. Wakati kuna wengine wanashindwa na mwisho wa siku mtaji unakufa kabisa, anabaki tena aanze kujitafuta tafuta tena upya.
Sawa sawa. Kwa kuwa pia nina familia, lakini mimi pia nina familia, nina wadogo zangu wapo ambao wananitegemea kwenye vitu viwili viwili vitatu vinne vitano. Lakini pia kuna jamii pia nayo inahitaji support ya kwangu. Kwa hiyo katika swala ambalo mara nyingi tumekuwa tukilikazia katika fedha ni katika kitu chochote ambacho tunakiuza, pesa ya mtaji inabaki pale pale. Kitu ambacho tunadili nacho, yani kitu ambacho tunakigawanya kila siku ni pesa ya faida. Kwa ile faida ambayo naipata kwenye kila biashara ninayoifanya, katika kila bidhaa inayotoka, ndio inayogawanywa. Faida hii itagawanywa katika kiasi tutawekeza, hata kama ni 2,000, lazima kiasi kwenye faida kiwekwe kama saving. Lakini hiyo nyingine inayobaki sasa ndio itagawanyishwa katika matumizi mengine, kama matumizi labda ya kifamilia, kama ni matumizi mengine. Lakini tukikumbuka pesa ya mtaji iko pale pale. Kama hiki kitu kama ili huwa nimenunua kwa shilingi 5,000 nikaliuza kwa shilingi 10,000, inamaanisha 5,000 haitakiwi kuguswa. 5,000 ndio hela ya mtaji. 5,000 ni faida. Kwa hiyo katika hiyo 5,000 ndio ambao unaweza ukaigawanya ile ya faida.
Ile ya faida sasa.
Ukikumbuka kwamba lazima kuwepo na saving. Hata kama kwenye 5,000 utaweka 1,000 au utaweka 2,000, lazima saving iwepo, kwa sababu hiyo 2,000 ndio itakusaidia kukuza mtaji wako.
Sawa sawa.
3,000 iliyobaki ndio sasa hapo uanze kuigawanyisha hiyo. Kama sijui mtu anaenda shule, sijui anafanyaje, hiyo ni katika hii nyingine iliyobaki. Lakini wengi tunajisahau, yani katika kuua mtaji tunaanza pale umepata 10,000, unataka kula 10,000 yote.
Uitumie yote.
Lazima utakwama kwa sababu umeshakula hela ya mtaji, umekula na hela ya faida, umekula kila kitu. Lakini ukiweza kumaintain hela ya mtaji kubaki pale pale na hela ya faida kuigawanyisha katika matumizi ya kawaida na pia kuisave, ndio tunavyokuwa.
Jamani wafanyabiashara, sauti inatosha huko wale ambao mitaji inakufa kila wakati, maana kuna wengine, yani kuna wengine sasa mpaka huwa wanahisi wamerogwa. Sasa yani haiwezekani mimi nafanya biashara jamani, yani najitahidi kufanya kila kitu lakini mambo yako pale pale. Kwa hiyo jamani, msile mpaka kile cha mtaji, na haziji zimegoma, zinasema bwana sisi huko hatuji.
Mimi napenda kuambia kitu kimoja. Umuhimu wa elimu ni kutusaidia kutatua changamoto zinazotuzunguka. Sio tu kwenda shule tunasoma labda tunataka mimi nimesoma international relations. Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi ningekuwa labda kwenye balozi uko nasubiria au ningeni, lakini elimu inatupa mwanga wa kuziona changamoto kama fursa katika nani, katika jamii yetu.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachowasihi wao kama wao watumie ile elimu ambao wameipata shuleni kutatua changamoto. Na changamoto kwetu sisi kama wajasiriamali, kama wafanyabiashara zilizopo, ndio fursa kwetu kujipatia kipato. Kwa wao waamke, wasiwaze elimu kama tu kwenda kufanya kazi mahali fulani, lakini waangalie pia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaitumia ile elimu kuwa kama chachu ya maendeleo na kuchachua changamoto. Umesoma, labda umesoma ualimu mpaka sasa hivi labda hujaajiriwa, lakini ukishangaa mtaani kwako kuna watoto wanarukaruka tu wanacheza cheza na ni watoto ambao wanatakiwa kwenda nursery. Kwa nini usiwakusanye wale watoto uwafundishe? Utawafundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wazazi ukiwaambia wazazi tunaomba support labda kwa ajili ya kitu fulani, wataelewa, kwa sababu wanajua watoto wanacheza barabarani, wako katika riski ya kugongwa na magari. Lakini wao wameweza kugundua kwamba wale watoto nikiwakusanya, nikiwafundisha, asubuhi saa 2 wanaripoti, wanakuja wanasoma kama ni ABCD, kama ni nini, saa 6 wanarudi nyumbani. Wazazi wawili, watatu, wanne wataelewa kwamba kuna umuhimu wa watoto kuwekwa katika sehemu iliyo salama na kujifunza. Lakini usisubiri kwamba mpaka wazazi waje kukwambia mazingira yatengenezwe kwa ajili yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza kutengeneza mazingira ya kuweza kujikwamua katika ile eneo liliopo. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wasikate tamaa kwamba tatizo la ajira liko kila mahali duniani kote, watu wanalalamika kwamba tatizo la ajira. Lakini sisi kama vijana ambao tunaenda shule tunatakiwa tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukachachua changamoto zilizoko katika Jamii yetu ili tuweze kujikwamua na kuvuka katika hali ngumu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuamke, tufungue macho, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukajikwamua.
Na msikilizaji wa Mama Mia ya EastAfricaRadio, ni Upendo Abisai, mfanyabiashara huyo wa mapambo na maua. Umesikia hapo ameeleza mengi tu na tunaamini kipo kitu ambacho umejifunza. Sasa ili neno wape wale baadhi ya wanaojaribu kutafuta ajira imeshindikana, lakini sasa hivi wameangalia kitu kingine ambacho kimekuwa ni fursa kwao.
Ndio. Mimi ninachotaka kuambia, kuwa mwanamke haikumaanishi kwamba wewe labda ni dhaifu au hauwezi kupambana kutoboa kama watu wengine. Cha kwanza unatakiwa ujikubali wewe kama wewe. Katika kujikubali ndo kutakupa wewe heshima na mbinu za kutafuta kujisimamia wewe mwenyewe bila kujidhalilisha mwili wako. Unatakiwa ujikubali wewe kama mwanamke kwamba unaweza na unaweza kufanya jambo fulani. Yaani kwa kweli inasikitisha kwa sababu wapo wanawake wengi ambao, yani sisi wanawake tuna vipaji vingi vya aina nyingi. Kuna watu ambao wanaishi hapa hapa Dar es Salaam kwa kusuka tu nywele na wanaishi.
Ni kweli.
Kuna watu wanaishi hapa hapa Dar es Salaam kwa kuuza matunda, kuuza genge, kuuza kanga, kuuza nini. Yani kimoja mimi nafikiri wanawake tunachotakiwa ni kujitambua na kujikubali. Tuondokane na ule utegemezi. Hata kama una uwezo wa kupata pesa kutoka kwa hizo njia unazoziona, lakini kumbuka hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Utafanya utakavyovifanya, lakini kumbuka kuna madhara yake baadaye. Hautakuwa mrembo hivyo ulivyo siku zote za maisha yako.
Sawa sawa.
Kuna muda utafika utachuja, kuna muda utafika hautakuwa tena na huo uwezo wa kwenda nani. Kwa nini usitafute njia ambayo itakupa wewe thamani, ambayo itadumu, utaweza kurithisha hata vizazi vyako, utaweza kurithisha watoto wako. Tafuta kile kitu ambacho utakuja kumwambia mwanao kwamba mimi nimepambana kwa namna hii. Mwanao akakuona wewe ni malkia wa nguvu, akakuona shujaa kwamba umepambana, umempeleka shule kwa kuuza mkaa, umempeleka shule kwa kufanya kitu fulani ambacho ni kizuri. Na yeye anaweza pia akajifunza kwako kwamba mimi mama aliuza mkaa, kwa hiyo nikiwa shule na mkaa huu ndio unaotutoa, na yeye akajifunza kupitia kwako. Lakini tunapofanya vile vitu ambavyo sio vizuri au vitu ambavyo sio havikubaliki na jamii, tunaendelea kuharibu hata hivi vizazi ambavyo vinakuja. Kwa sababu kama sasa hivi ukiongea na wasichana wengi ambao wako katika marika yetu miaka 20, 30 huko, watu wanaona kudanga sijui ndio habari ya mjini, kufanya hivi ndio habari ya mjini, bila kujua kwamba vile vitu vina madhara, vile vitu havikupi thamani, vinaushusha utu wako kama mwanamke. Jikubali, pambana. Yani fursa zipo nyingi, usitafuta mtu mwanamke mwingine ambaye ametoboa. Mimi nasema mtu yote anayetaka kujifunza kutoka kwangu namkaribisha. Natoa namba zangu za simu, mtu ambaye amekwama hajui pa kuanzia. Kuna mawazo mengi ya kufanya biashara ambazo zina mtaji mdogo. Usijidhalilishe kwa sababu eti ya kutoboka kiuchumi. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani huko achana nako kwa sababu utakuja kupata na majanga mengine ambayo yasiyokuwa na muhimu. Kukosa ajira, kukosa chanzo cha mapato.